Thank you so much.
The school was this, wanafunzi wote walikuwa the whole school. Walikuwa kama nyinyi ama wengi kumuliko. Girls, pure girls. Wakati nilienda hapo, wasichana wakaanza kunisikiza, lakini kuna kitu nililearn. Shule za wasichana nikiitwa zinakuanga mzuri sana. In fact, nikiweza itwa shule ya wasichana, mimi nasikianga hata kwenda free. Because session ya wasichana inakuanga hivi. Inaenda hivyo, inalia, inaenda hivi kama wave. Tunacheka, tunalia. Tunacheka, tunalia. Lakini enda shule kama Magumu Boys ama Miharati Boys. Shule ya vijana. Unawaongeleshanga vijana tu ni kukuangalia hivi. Kama hakuna kitu unasema. So shule ya wasichana inakuanga so easy. Shule ya mix kama hii nayo inakuanga nayo different. Because utakuta boys kuna venye wanataka na wao girls kuna venye wanataka kusikiza. So you have to balance. You have to balance. Lakini pure girls wanakuanga wazuri. Wave kanaenda hivyo. Wakati nilikuwa najikuta hivi, nilikuwa najiuliza kwa nini boys hawapendi session yangu na girls wanapenda session yangu, and I use the same same words. Nikajiuliza, nikajiuliza. Nikaenda university, nikauliza professor, kwa nini wasichana wanakuanga hivi na vijana wanakuanga hivi? Professor akajaribu kuniexplainia, akaniexplainia, akanipatia vitabu. Nikaenda nikasoma, nikasoma, nikakuta that wasichana Mungu aliwabariki na kitu inaitwa emotions. Nao vijana Mungu aliwabariki na kitu inaitwa logic. No? Wakati nilisoma nikaelewa hizo vitu zote, nilisema hai, hii inaweza kuwa ni uongo. Wacha ni test. Nikasema I'll be like a researcher. Like a researcher tunafanyanga aje? Tukitaka kujua shida ya shule ama shida ya mtu ama shida yoyote, tuna introducing a problem to the audience, tunaona venye wamerespond and then we conclude. So for me nilisema I want to understand kwa nini wasichana wanakuanga so attentive than vijana and what have you. So nikasema I'll introduce a challenge, and the challenge was one question. Nikienda shule ya wasichana nilikuwa naenda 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 waambia. Siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda nikapata accident. Nasikia wasichana wamesema gosh. Guy. Lakini nikienda shule ya vijana niwaambie siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda nikaenda nikapata accident. Sikia vijana wamekuuliza na hukukufa. Hello? And this is a God-given gift. It's a God-given. No wonder Mungu alisaidia wamama or the ladies wapate emotions juu walikuwa wanajua hao ndio watapata watoto. Sijui kama umeshaiona mama yako ama wewe umepatiwa katoto kanalia msichana. Tunaanza kufanya lolololo. Patia kijana inasikia kukagonga kofi. You understand logic? You understand logic? Sijui kama umeshaiona mama yako akitaka kupika ama baba yako, by the way, baba yako akitaka ama anko yako akitaka kujenga, tunaona baba yako anaanza kufanya hapo hapo hapo. Lakini umeshaiona mama yako akisema anataka kupika githeri ati anaanza kusema ngera. So hiyo ndio the difference between logic and emotion. So wakati nilijua hawa wasichana wanakuanga hivyo, I got relieved. But this is the case. Wasichana zenye walipenda session yangu, wakati kupenda session yangu, nikakaa chini nikawaambia, just because you are very attentive with my session, you love my session, you raised my spirit, please come, pangeni laini kama uko na shida yoyote private. Panga laini tuitatue. Wasichana wakapanga laini, wanakuja wananiambia shida yangu ni hii, nataka kitabu ya Grade Changer, nataka kitabu ya Ignite. And then kasichana kadogo ka form 2 kakakuja akaniambia, "Hi Kennedy, mzuri sana. Sijui naitwa nani, lakini niko na shida." Kauliza shida ya gani? Niambia shida yangu, lakini before that, anyway, tutang'ang'ana polepole, si ndio? Yes. So kasichana kakaniambia shida yangu Kennedy, lakini kabefore kakaniambia wacha nikwambie kitu kidogo. Nikikwambia na I hope hautaambia mtu yoyote. Nikaambia sawa. Aki promise me. Nikakwambia wewe sema shida tuitatue. Kasichana kakaniambia mimi wakati mwalimu anafunza ama nikienda kufanya revision, mimi naonanga boyfriend. Mimi naonanga boyfriend. So mwalimu akifunza kanaelewa kitu kweli? Mwalimu akifanya revision kanaelewa kitu kweli? That's why nimekwambia aje kama unataka kuelewa vitu mingi, be attentive. Usifantasize. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Use the given so that you can improve on your grades, isn't it? And of course, we've now known where you are. Those that are springers, spikers, and zoomers.
Every person was told what they need to do so that they can change their grades. So let us endeavor to do the right thing. And actually, whatever Kennedy has emphasized on, I've always been telling you that faith without action is
Yes, what I would like to say, Mr. Kennedy, for your advice, it will really help us in our life. But there is a question that I wanted to ask you.